Habari za kitaifa tunaeleza kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeitaka serikali ya Tanzania kutosaini mkataba wa ubia wa uchumi baina ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Ulaya EPA. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Uamuzi huo wa bunge unafuatia kuwasilishwa kwa mkataba huo na Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Bwana Charles Mwijage na kutoa fursa kwa wabunge kujadili hoja hiyo.
Mikataba kama hii ndiyo ambayo tulisoma kwenye historia ya kina Kala Peters, na kwamba wazee wetu wakiwemo akina Mangungu waliweza kusaini mikataba mibovu na ya ajabu kama huu.
Huu mkataba kabla kwenda katika Baraza la Afrika Mashariki ulipitia katika Baraza la Mawaziri la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa watu wanaokuja hapa leo kusema mkataba mbaya, mkataba mchafu, kana kwamba nchi ndio kwanza inaanza upya, sio sahihi.
Aidha, wakati mjadala huo ukiendelea, Spika wa Bunge Bwana Job Ndugai akawakumbusha wabunge ni kwa nini umeletwa bungeni.
Kwa hiyo mkataba huu kuja hapa inafuatia ombi lenu kwangu na mimi kutoa ombi hili kwa serikali. Kwa hiyo fursa sasa tunayo, fursa tuliyoiomba ambayo ni vizuri tuitumie vizuri kwa kushauri kwa upande wote ambao mtu una msimamo nao.
Mara baada ya hoja ya spika, wabunge waliendelea kuchangia kabla ya kuhitimishwa kwa kupiga kura.
Kenya wenzetu wameandaa facilities na wana bidhaa za kwenda kuuza Ulaya, tayari wanazo. Swala sio kuwalaumu, swala tunatakiwa na sisi tujiandae ili tuweze kuwa na bidhaa zitakazofikia viwango vya kuviuza Ulaya.
Kwa sababu makubaliano ya EPA ni kusaini Jumuiya ya Afrika kama nchi moja na sio mmoja mmoja. Kwa hiyo wanachotaka ni kuvunja jumuiya yetu ya Afrika Mashariki.
Sasa issue hapa ya swali ni kwamba wanaosema isisaini waseme ndiyo, wanaosema isaini waseme sio. Waheshimiwa wabunge wote kabisa kwa pamoja wamekubaliana kwamba serikali isisaini mkataba huu.
Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.